Hapa amesema ameachwa mke wa mume wa kwanza kakimbia, mwingine wa pili kakimbia. Na jana hapa nilimwombea binti mmoja, familia moja, ameolewa kwenye familia moja ya wanaume 13. Na wanaume wote wale kwenye familia 11 wameshakufa wote. Tatizo ugonjwa wa ini. Yaani kila mtoto wa familia hiyo anakufa kwa ugonjwa wa aina moja wa ini. Na yeye mume wake amefariki ugonjwa wa ini. Kaolewa na mwanaume mwingine naye kaugua ugonjwa wa ini. Nikasema mama una matatizo. Nilipomwangalia nikasema yawezekana roho iko humu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nafsi zinabeba vitu vingi. Mikosi. Jana nilikuwa nazungumzia kwamba jasho la mtu lina mikosi na damu ya mtu ina nini? Ina mikosi. Kwa hiyo kila mtu ana jasho lake, ana damu yake. Na kuna watu ambao ukimuingiza kwenye huduma, huduma inakufa. Ukikaa naye karibu, unapatwa na matatizo yake. Ukioa mke ulikuwa na duka linafilisika. Ulikuwa unapendwa na watu, unaitiwa kazi. Siku ukimuingiza tu mtu, mke wako tayari unakuta biashara imekufa. Kuna watu wengine wana vichwa vibaya, wana mikosi, wana jasho baya, wana damu baya. Kuna damu ya kunguni. Nani aliwahi kuua kunguni? Ananuka anuki. Wanasema ana damu ya nini? Unajua nini? Tatizo ni nafsi. Nafsi ya mtu inabeba mambo mengi. Daudi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Umhimidi Bwana na vyote vilivyoko ndani yake vilihimidi jina lake takatifu, ili vipone. Nafsi ikipona na vilivyoko ndani vilivyokufa vinapona. Kibali chako kinapona, nyota yako inang'ara, unapendeka. Leo nikazungumza nikasema kuna vipindi vya kuchukiwa na kuna vipindi vya kupendwa. Kuna vipindi vya kuachwa na kuna vipindi vya kukumbukwa. Kuna vipindi vya vita na kuna vipindi vya amani. Kwenye maisha kuna vitu vingi tunavipitia, lakini usiruhusu nafsi yako ibebe majira mabaya. Kumbuka hali yako wakati wa vita, ikiwa thabiti au ikiwa imara, huwezi kuyumbishwa na uchumi wako hauwezi kuyumbishwa kwa sababu uko imara. Unakuwa imara. Biblia inasema walio dhaifu wakati wa shida au wakati wa magumu huwa ni waoga au watepetevu, ni rahisi kuyumba. Tunaona watu wengi ambao tulikuwa nao humu ndani wameyumbishwa na maneno ya watu, wameacha imani. Binti mmoja akawa ananiambia, nimekutana na mama mwenyekiti wako wa zamani kanenepa. Akasema nimerudi tena hapa Kahama. Unafanya nini? Akasema najua mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuyumba yumba kunategemea nafsi yako kama iko imara. Uponyaji wa nafsi ni muhimu sana. Na unaweza ukaona nazungumzia habari ya nafsi, kwa sababu nafsi ya mtu ndiko kuliko na uhai wake. Ndiko kuliko na nini? Na uhai wako ndio uzima wako. Na chanzo cha uzima wako kiko ndani ya nafsi yako. Zaburi 4:26 anasema linda sana. Ngoja nisome. Sio Zaburi, Mithali. Mithali 26. Sorry. Mithali sura ya 4, sorry. Mithali 4 sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Kulinda moyo maana yake kutoruhusu jambo lolote liingilie nafsi yako, kwa sababu moyo ndiko nafsi inakokaa. Moyo ndiko Mungu anakozungumza, na Mungu anauangalia moyo wa mtu. Aangalii nje, anaangalia ndani ya moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko alikowekeza pumzi ya uhai. Hiyo pumzi ya uhai inakaa moyoni kwenye nafsi. Hiyo nafsi ikiinama au ikiinamishwa, maana yake hakuna jambo lolote unaloweza kufanya. Ndio maana unatakiwa uwe na nguvu za kulinda moyo ili moyo wako usiingiliwe na jambo lolote, na hasa maneno. Watu wengi wanapenda kusikiliza maneno mabaya, yanawaharibia nafsi zao, wanashindwa kuwa strong, yani kuwa imara. Haleluya. Jana nikasema kila Mkristo anahitaji kuwa na moyo mkuu. Kuwa na moyo mkuu maana yake nini? Kustahimili majaribu yanapokuja kwenye maisha yako, kustahimili maneno mabaya unayoambiwa yanaweza kukatisha tamaa. Haya, umekutana na changamoto za kiuchumi, umefilisika. Jambo la kwanza si kuangalia kufilisika kwako, ni kumwangalia Mungu aliyeanzisha jambo ili akuanzishie lingine. Kuwa imara, kutoyumba kwa sababu ya hali ya uchumi. Ukiyumba kwa sababu ya hali ya uchumi, unaweza ukaamua maamuzi mabaya, ukaamua kuacha, ukaenda kucheza bao, au ukaanza kuwa mwizi, au ukawa tapeli, hatimaye ukafungwa. Kwa hiyo njia za mtu ziko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, ni lazima uiruhusu nafsi yako imtafute Mungu, imuhimidi Mungu, imtukuze Mungu kila wakati, ili vile vilivyokufa ndani yako viweze kulihimidi jina lake pia, ili viweze kupokea uponyaji. Jana nimezungumzia habari ya aibu. Aibu haiko kwenye akili, aibu iko moyoni. Mtu anaogopa kufanya jambo lolote, anasema watu watanionaje? Nilizungumza nikasema hata kupakua choo mimi napakua, pamoja na uaskofu wangu mimi sijali. Maana maaskofu wengine anataka atembee na mabodyguard, atukuzwe tukuzwe, ategemee watu wamlishe. Mimi sio hivyo. Mimi kazi yoyote nafanya, kufagia barabara naweza kufagia, kama kuna pesa mimi nachukua. Nikiwa naitumia itasema ulifagia barabara. Nauliza. Haya, nimeuza mboga, nimeuza matunda. Nikiuza sasa, baba huwezi kuuza matunda, uza. Kwani utanifanyaje? Mwenyekiti sasa, usitoe kadi, mimi nikitoa kadi. Sinatoa tu, mimi napata pesa namalizia jengo. Kwani kuna mtu atajua kama nimeweka kadi? Sasa ndio shujaa. Shujaa ogopi kwamba mimi nafilisika au nitafilisika. Mimi hiyo siogopi. Mimi ninachojali kazi yangu ifanye ikamilika, ikamilika, si Mungu anapewa utukufu. Watu wakija hapa si wataanza, Mungu mwema kabisa. Yaani kumbe kuna mtu kalia hapa. Haleluya. Kwa tunahitaji kupona nafsi. Nafsi zetu zikipona haziwezi kuyumba yumba kwa sababu ya hali ya maisha. Hali ya maisha ipo, magumu yapo, huwezi kuyakwepa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uponyaji wa nafsi ni muhimu sana. Na leo tutashughulikia nafsi ambazo zina majeraha, zina makovu. Ni kweli sio kweli? Maneno mabaya yameondoa watu kanisani. Maneno mabaya yamechangia watu kudhoofika, kuacha biashara, kuacha kazi. Wanasikia maneno, wanasikiliza maneno. Watu wameachana kwenye ndoa kwa sababu ya maneno. Watu wameacha biashara au kazi kwa sababu ya maneno. Wanaua nafsi. Usiruhusu nafsi yako ijeruhiwe, usiruhusu nafsi yako iwe na makovu, usiruhusu nafsi yako iwe na majeraha, usiruhusu nafsi yako ife. Simama kwenye lile unaloliamini, uwe jasiri. Watu wa Mungu, msiwe wadhalili, yani ukajidhalilisha eti kwa sababu unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashughulikia nafsi zilizojeruhiwa, zenye makovu, tupone ili tuweze kufanya vitu vikubwa. Watu Yako. Simama kwa imani, amini kwamba Mungu aliyeruhusu haya atanipa na mlango wa kutokea. Biblia inasema majaribu hayakosi kuja, lakini Mungu huleta mlango wa kutokea. Anaruhusu mlango mwingine wa kupenyea, na ndio maana mwaka huu tunatoboa, tunapenya. Tuna magumu tunayapitia, lakini hatuangalii magumu, tunamwangalia Mungu aliyeahidi kwamba atatupa mlango wa kufanya kutokea. Kuna watu ambao wamepitia magumu kuliko wewe. Mtu akikusimulia alivyoachwa na mume wake akafariki hata bila senti tano, lakini ndugu anaangalia, anajua aliacha pesa, na wengine anakwenda kumuuliza kaka yetu aliacha nini, wakati hata senti tano kaacha madeni. Sasa wewe huku ndani unafanyaje? Ingekuwa wewe unakuja kuulizwa na ndugu, kaka yetu amekuachia nini? Kitabu cha benki, wakati hata benki hakuacha hata senti tano. Hakuwa na kiwanja, hakuwa na msingi wa nyumba. Unaulizwa kama wewe ni mtu ambaye Mungu utatamani kufa. Nasema bora nife, niakimbia na matoto sana, matoto yake niache wewe, si ndio ulibeba mimba miezi 9. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafsi zilizojeruhiwa sio rahisi zikafanya maamuzi sahihi. Na ndio maana kuna mambo mengi ambayo watu wanaacha kuyafanya kwa sababu wanaendelea kujihurumia. Watu wengine wanakuwa na hasira, wanajishikia hasira wenyewe kwa sababu ya maisha wanayopitia. Kupitia maisha magumu hakuchangii wewe usifanikiwe kwenye maisha. Maisha magumu yanakufanya uwe na akili, fikiri namna ya kutanzua tatizo lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa? Leo tunaponya nafsi zetu. Tutakapoomba, majeraha ulionayo, makovu ulionayo yasiendelee kukuumiza. Jana nimezungumzia habari ya mtu kujihurumia. Unajua, unaposhindwa kufanya jambo ukaanza kujihurumia, tayari unatengeneza kifo. Unanielewa? Kifo akiji kwa sababu kuna ajali au Mungu anataka. Nafsi yako inapoendelea kuugua au kuugulia yale maumivu, ndivyo unavyokaribisha msiba wako. Usikubali kufa kirahisi kwa kuiruhusu nafsi yako ikufishe. Nafsi yako iruhusu ipone, iambie nafsi yako ipone ili uweze kufanya mambo makubwa. Watu waliofanya mambo makubwa hawakuwa waoga, walikuwa ni watu ambao wanamwangalia Mungu, wanatembea katika njia za Mungu, wanamuuliza Mungu. Na ndio maana unahitaji uwe na muda wa kupumzika, ungoje, usikilize Mungu anasema nini juu ya tatizo lako. Tatizo haliwezi kuisha mpaka Mungu mwenyewe alisemee hilo tatizo. Kama ulivyokuja, nazungumza na nafsi yako yenye makovu, na nazungumza na nafsi yako yenye majeraha. Ikipona hiyo nafsi, tayari unaanza kesho kutafuta kitu cha kufanya. Binti leo mmoja kanishangaza. Nimemaliza kukagua kazi hapa, sijui kwa saa ngapi, baada ya kutoka kwenye kipindi. Nimemkuta anapiga kazi pale, anachimba udongo anamwaga pale. Kavaa jinsi yake, sketi. Nikaangalia na kenyewe kamekuja huko. Maana najua wako watatu si wanne. Na kenyewe kamekuja pale. Nimalize. Kwenda kwenye gari naona kananifuata, baba ninataka nikuone. Nikushirikishe jambo gani? Jambo gani kasi? Kakachukua jinsi yake kamechomekea 50,000. Kakaniambia hii hela ya ujenzi. Niambia hata wewe mwanangu unaweza kutoa 50,000 zile. Nauza mboga mboga. Si umetufundisha? Nauza nini? Sasa kwenye mboga mboga mtu ana uwezo wa kutoa 50,000 ya kununua simenti. Wewe sasa umekaa pale nyumbani, Bwana shusha, Bwana shusha, shusha baraka. Unibariki Bwana, usinipite, usinipite, usinipite leo, usinipite. Maombi ya wamachizi. Hivi kweli unaweza ukamwambia Mungu asikupite, ushusha baraka, unafanya hivi mikono, pesa inakuja. Lakini asikupite, umebeba mboga mboga, unasema mchicha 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 mchicha, leta leta, unauzaje? Hiyo ndio baraka ya usikupite wakati una kitu. Haleluya. We mama mchicha, unashusha bei gani za haya ni maisha yanaendelea. Ulikuona mtaani unauza mchicha, sasa hivi unapiga pamba huko kanisani. Jioni unapita unakula mshikaki.
Haleluya. Kanisa lazima liwe na watu ambao wanajishughulisha na maendeleo, mafanikio, kwa sababu maisha hayatokei hivi hivi. Ukiruhusu maisha yatokee hivi hivi, maana yake yatakuzamisha. Maisha ni sawasawa na kanda la mzigo mzito, yatakuvunja shingo. Maisha yanahitaji ukae chini, ufikiri, utathmini maisha yako. Kwa nini una hali ngumu? Ufanye jambo gani liweze kukutoa kwenye matatizo. Haleluya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kwa hiyo nafsi ndizo zinazobeba mema au mabaya. Uharibifu wa maisha yako uko ndani ya nafsi yako. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Kama usipoweza kulinda moyo wako, ambako ndiko nafsi inakokaa, sio rahisi, maanake utaruhusu maneno. Mimi nilipoacha kazi ya ualimu, watu kijijini walianza, huyu mtoto kaacha kazi ya ualimu. Baba akaanza kunitafuta. Alikuwa ameenda Dar es Salaam, baadaye akanifuata, baba mkubwa ambaye tulikuwa marafiki, maana mimi nimelelewa na mama mkubwa. Akaja Dar, binamu yake alikuwa amemkodishia ndege, akapata tiketi ya ndege akashuka Tabora pale. Basi nikaona mtu anashuka amekuja, akaanza, kumbe umeshajenga na nyumba? Akasema nishajenga nyumba. Kumbe wewe una akili eh? Kijijini wamekusema na hivi nilikuwa nimekufuata urudi. Walikuwa wanamuuliza mbona umeacha kazi ya ualimu? Nikasema mimi kazi ya kushikashika chaki nilishaacha, ninaangalia mbele huko. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu anaweza akawa anaona kile unachofanya ni kizuri kwa faida yake, au kinaleta heshima kwao au kwake au kwenye familia, kumbe hakina future mbele. Kuna vitu vingine tunafanyaga tunadhani vinaweza vikatujengea heshima au baadaye maisha, kumbe sio. Haleluya. Wewe unaweza ukadharau kuuza mboga au kuuza matunda, unadhani kwamba ni kazi ndogo, lakini kwenye kuuza mchicha utapata bwana mzuri. Ngoja mimi nikwambie, kuna binti moja anaitwa Suzi. Walijenga nyumba jirani yangu, alikuwa ni binti mmoja wa hao watu wa kabila ya Kikwete. Kabila ya Kikwete wale. Mkwere. Sasa akasikia tunaimba pambio, maana yake palikuwa hakuna kanisa, kulikuwa na kanisa la Waluteri, yeye alikuwa anasali EAGT, lakini kaambia pale hakukuwepo na kanisa la EAGT. Kwa hiyo akaja pale nyumbani, baba anatafuta mahali pa kusalia, nikampokea. Wewe nani? Akasema mimi tulikuwa tunakaa Temeke, sasa tumenunua kiwanja hapo, sasa natafuta mahali pa kuabudia. Akasema karibu. Akasema kwa kweli injili unayohubiri kama ya kule nilikotoka. Sema sawa. Siku moja akaniambia, baba nataka mtoto wa pili. Akaniambia na huyu si. Akasema nataka mtoto wa pili. Hebu nisimulie maisha yako. Akaniambia hivi, mimi nilikuwa kahaba. Sasa ulipataje bwana Masaya? Mimi mwanaume huyu aliamua kunioa akanitoa kwenye ukahaba. Malori yote unayoyaona ya mizigo, ya mabasi.
Kaa pale akawa mwenyekiti wa mama huyo huyo aliyekuwa kahaba. Hebu ngoja nikuulize, Mungu anaweza akakumbuka maisha yako ya nyuma? Watu wengi wanatembea na maisha yao na ndicho kinachowafelisha. Yaani mtu anakumbuka alivyokuwaga kahaba, anasema hivi kweli mimi naweza nikahubiri pale? Hivi kweli mimi naweza nikamwombea mgonjwa? Hivi kweli mimi naweza nikajenga duka? Mimi. Acha hizo. Mungu aangalie historia yako ya maisha yako ya nyuma. Mungu anaangalia pale ulikoanzia kupiga hatua kumtafuta. Alinibariki kwenye huduma hii, na wala ukahaba ulikuwa huonekani tena kwake, maana ni vifuniko vilikuwa vimefunika nyota yake, vimefunika kibali chake, vimefunika karama yake, kwa sababu shetani alitaka kumgeuza awe kahaba. Lakini baadaye Mungu akabadilisha maisha yake, akamfanya kuwa mwanamke bora katika ndoa. Akisimama kutoa ushuhuda, wewe unakaa chini unasema basi usiendelee kusema. Leo kuna watu hapa wanaogopa hata kusema maisha yao ya nyuma, ili kuwajenga wengine waliomo humu waliowaoga. Haleluya. Mungu atabadilisha maisha yako kama utapona nafsi yako. Hakuna mtu mwema kama Mungu hajataka awe mwema. Hakuna mtu mbaya kama Mungu hajataka awe mbaya. Na anaweza akamfanya kuwa mbaya ili aje awe ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Waoga hawawezi kumiliki kitu chochote. Ukiwa mwoga wala Mungu hawezi kukutumia. Mungu anatumia watu jasiri kama wakina Daudi. Wajasiri. Kanisa linahitaji watu jasiri ambao watembea na kukumbuka dhambi za nyuma. Nilikuwa mtenda dhambi. Hawezi, Mungu anawatumia tu. Baadaye wanabadilika wanakuwa watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafsi iliyo na makovu au iliyojeruhiwa inamtengenezea mtu kutokufanikiwa, inaua mafanikio yake kiroho na kimwili. Angalia watu waoga wamo humu kanisani, miaka yote wako vile vile toka wameokoka, wamo humu, wanajutia dhambi zao tu, wanajutia. Jamani, kila saa, Baba nikumbuke mimi mtenda dhambi. Wewe ulishaokoka, mambo ya kutenda dhambi ilikuwa zamani, na ukiruhusu mawazo yale ya dhambi, maana yake utaendelea kushikiliwa na makovu hayo, yatainamisha nafsi yako. Haleluya. Kwa hiyo kanisa, tusitembee kwenye mambo ya zamani ambayo yanaweza yakaumiza nafsi zetu au yakaendelea kuwa na makovu au majeraha. Kanisa lazima tupone. Nafsi zikipona, utakuwa jasiri, utafanya vitu vikubwa, utamiliki pesa, utamiliki uchumi. Wewe kila Jumapili ukibadilisha mtindo wa nguo, mtindo wa nywele, kwani kuna shida gani? Si unazo? Si unazo? Yesu anasema aliye nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata kile ulicho nacho. Sasa kile ulicho nacho unakitumiaje? Kwa sababu nafsi yako imeinama, unasikia uzito moyoni, huwezi kuwaza, huwezi kufikiri, huwezi kuchukua hatua kufanya jambo fulani. Upo tu unamsubiri Mungu. Yote tunamwachia Mungu. Unamwachia Mungu nini? Ujinga. Hebu kanisa, Mungu hatumwachii matatizo, Mungu hatumwachii ujinga, Mungu hatumwachii mizigo. Anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, hamaanishi kwamba wewe ujinga wako umpelekee wewe. Mizigo ni kutua kwenye nafsi yako ili iwe wazi, iweze kulitukuza jina lake. Oh, mimi namwachia Mungu. Namwachia nani Mungu? Mungu ndio akuachia matatizo yako. Haleluya. Haleluya. Leo makovu yatapona, majeraha yatapona, ili tuweze kusimama kufanya vitu. Kanisa lazima liwe na watu matajiri, hata kama maskini wakiwemo wao wachache, lakini wote tukiwa matajiri humu. Maana ya utajiri ni kuridhika na kile unachopata.
Nani aliwahi kusoma kitabu cha moyo wa mwanadamu? Wachache, kumbe wengine hata hamsomagi vitabu. Mmoja tu. Kimechorwa hivi. Moyo kabla mtu hajaokoka, kuna kobe, kuna konokono, kuna chura, kuna nyoka, kuna nguruwe, kuna tausi. Yaani wale wadudu wabaya, wale ndege wabaya, wanyama wabaya, manajisi wote ndio wanakaa kwenye moyo.